Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Benedetta Marwa. Nimesimama mbele zenu kumshukuru Mungu, nimejifungua salama mtoto wa kike. Baba, naomba unisamehe, maana nilifika mahali hapa ukaniuliza nataka mtoto gani, nikakwambia wa kiume. Ukaniambia una mtoto wa kike, nikakwambia wa kiume, ukasema unabishana na mimi.
Uliona, si ulikuwa unajifanya unajua eh?
Nimemleta mtoto wake.
Sasa ngoja nikwambie siri ya kuzaa mtoto wa kike. Unawahi. Yaani ukizaa mtoto wa kike unaanza kuitwa mama. Unapata wajukuu mapema, wa kiume wanachelewaga. Mimi na watoto wangu wa kiume mpaka leo hawajaoa, niwatangazie tu. Sasa wa kike alishanipa wajukuu tayari. Mungu akubariki sana.
Amina.
Huyo awai sasa na wewe uanze kuitwa mama.
Amina.
Upate na wako sawa eti. Na mtoto umemuita nani?
Abigaili.
Umemuita Abigaili. Mke mwenye hekima. Mwanamke mwenye hekima. Mungu akubariki.
Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Victoria Frenki, natokea zoni ya Nyabosi. Nami nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyonitendea katika kipindi cha ujauzito wangu. Nilikuwa naumwa sana, lakini Mungu hakuniacha, alinipigania mpaka siku ya kujifungua. Nilimwomba anipe mtoto wa kike, alinipatia mtoto wa kike. Namshukuru Mungu.
Amina. Hako kakofia mama, kakofia hako. Eti mama. Hapo sawa. Unajua ukivaa kitu chochote kinachobadilisha sura yako haikuvutii. Hivi hapa atavutia sasa. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama.
Kwa majina naitwa Joyce Edward. Ninamshukuru Mungu amenitendea mambo makubwa. Ilikuwa Alhamisi, nilisikia kuomba asubuhi. Nilivyoomba nikivunja roho za mauti. Jioni ilipofika, mtoto huyu, kuna gari ilikuwa inapita mahali kwetu tunapoishi. Huyu mtoto alikuwa anacheza na wenzake, kama aliitwa kwenye ile gari akawa ameingia uvungu wa gari. Yule dereva akafuka breki ghafla, alijua ameua, kumbe mtoto wangu alikuwa mzima. Watu walizunguka kuangalia alivyotoka, mtoto mzima hakuumia hata kidogo. Ninamshukuru Mungu sana, ananitetea juu ya huyu mtoto. Yaani Mungu sitamwacha mahali hapa ni salama. Mtoto huyu aliibiwa, akakaa siku 3 kwa mwanamke anataka kumtorosha mpeleke Musoma, lakini Mungu wa mahali hapa alisimama, mtoto akaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Aliibiwa mtoto. Unaitwa nani? Baraka. Ngoja leo nitakufundisha utaelewa.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Mama Cecilia, natoka zoni ya Ufunuo. Niko hapa kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Kwanza namshukuru kwa uumbaji wake. Namshukuru Mungu kwa kuendelea kutupa hai na kuweza kuona wema wa Bwana.
Nimeliishi hilo neno, nimemwona Mungu kwa tofauti hapa nilipo. Hapa nilipo najikuta namshangaa Mungu kwa wema wake na kusudi lake. Baada ya kuokoka nikaona kusudi la Mungu kumbe ndani yangu lilikuwemo kubwa. Nimekuwa na majina. Pale mwanzo Mungu alinipa kusudi la kufundisha watoto, nilimshukuru Mungu. Baadaye akanipa kusudi ambalo liko kwenye baraka zake. Maana katika baraka zile ukizichambua kwamba utanibariki mjini, utanibariki mashambani, utanibariki katika uzao, katika nchi uliyonipa kuilisi, utanibariki katika tumbo la uzao wangu, utanibariki katika makundi ya mifugo yangu, utanibariki katika maongeo ya ng'ombe wangu, utanibariki katika makapu na vyombo vya kukandia unga, utanibariki katika chupa za mafuta, na utanibariki niingiapo na nitokapo. Sasa yote haya mimi huwa nayatafakari moja moja, naona Mungu ananitia nguvu kwa hayo. Katika baraka za mjini nimemwona Mungu kwa tofauti, ninaziishi. Katika baraka za mashambani Mungu nilikuwa nimesahau kuishi katika baraka za mashambani. Baada ya kuja mjini nikaona labda mjini watu wanakaa tu, lakini nashangaa kumbe kuna baraka za mashambani ambazo watu wa mjini wanazipata. Mungu kanitia nguvu mwaka huu, kanitia nguvu katika baraka za mashambani. Nilisikia sauti ya Mungu kutoka katika madhabahu hii. Mtu wa Mungu ilipofika majira yake huwa anatukumbusha sana tangu 2017, lakini mafundisho yanapokuja Mungu anasema na mtu mmoja. Sasa mimi nilikuwa nasema mengine hayo sisi tumeshakuwa watu wazima, labda tumepitwa na wakati, lakini kumbe
Kwa hiyo Mwalimu Cecilia ulishajiona umepitwa na wakati. Anasubiri yale kinua mgongo kiishe afe.
nilikumbana na neno hilo katika mafundisho ya Baba. Kuna wazee wanasubiri kufa, wananchi wanasema ilikuwa inanigusa kwa namna yake tofauti. Nilipoamua kuchukua hatua, sasa hivi mimi nikawa ni mtu mwenye majina ya kubarikiwa. Hapa nilipo ni mfugaji wa ng'ombe za kisasa.
Ana ng'ombe wa kisasa.
Tayari sasa hivi zimeshafika kwenye soko, ziko sokoni. Kwa hiyo mtu yeyote anayehitaji ng'ombe wa maziwa anione, ni wakati wake.
Umeona sasa? Kutoka madhabahuni usikalie kula kinua mgongo ufe, fanya shughuli nyingine.
Kwenye baraka za mjini humu nilimshukuru kwa kujenga nyumba ya kuishi safi tu.
Amina.
Alafu nikaongeza nyumba za kupatapata pesa kidogo, nilimwona kwenye baraka za
Wapangaji.
Mungu alinibariki kwa hili.
Amina.
Na hili la mwaka huu akaniambia kwenye nahitaji kukutia nguvu, shika na huku mashambani. Nikashika. Niliposhika nikamwomba Mungu nianze na Bwana. Basi hilo wazo nikasema Mungu Baba anatufundisha tuanze, tunapoanza kitu tuanze na Bwana. Nikawa nimemwendea ofisini, nikamweleza nina kusudi hili, Roho wa Mungu amezungumza na mimi. Basi mtu wa Mungu ni mwema, akawa ni mshauri mkuu. Na huwa nilikuwa nasikia tu njoo ofisini, labda upate ushauri. Tulikuwa tumezoea kwenda kuombewa, lakini nikamwona, nilikuwa nasikiza tu neno linalosema kama sio saa inayosema kwamba panua hema lako, panua ghala zako.
Kaza vigingi vya hema yako.
Mara sema anatuambia nendeni mkashike ghala zenu. Mimi ghala kwa kweli nilikuwa sina,
Jaa vizuri.
Kwenu kabisa.
Saba.
Amina.
Umepepetwa.
Namuomba Mungu aendelee kunitia nguvu hadi niweze kuona wema wa Bwana.
Amina. Amina. Mshangilie.
Naitwa Ibrahim Martin. Nimesimama mbele zenu kumshukuru Mungu na kumshukuru mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, asante sana.
Amina.
Kwa kweli baba, kuna wiki moja Jumapili uliniokoa. Mimi ushuhuda wangu, ninamshukuru Mungu kwa sababu moja, mimi toka nizaliwe tulikuwa tupatani na baba.
Toka azaliwa hajawahi kupatana na baba yake.
Yaani mimi baba yangu nimekaa nao miaka hii miwili, lakini sikuona kabisa hata upendo wake wala amani. Nilikuwa naona kila anachoniambia naona kama uadui tu. Yaani nilikuwa naona kila anachonielekeza kwangu akiingii kichwani. Nilikuwa nimeshazoea, yaani nimeshakuwa na mazoea ambayo kwamba mimi ni mtoto yatima. Nimekuwa pande zote mbili, nikienda huku, nikienda huku, kote mimi nilikuwa naona yani hawanithamini. Nilikuwa naona hawanithamini kwa sababu nilikuwa sioni upendo wa watu wawili, baba na mama. Kweli watoto wanaoishi kwa wazazi wao, baba zao na mama zao wanawapenda sana, wazazi wao wanawapenda sana, ila unakuta wao hawajitambui. Nasema mimi hivi kwa sababu nimekuwa na machungu ambayo nilikuwa nafika hadi kwenye ndoto, yani nikiamka nasikia kabisa kifua kina hema, yani napiga pumzi, naona hasira. Nikiuliza hii hasira mimi inatoka wapi? Ni kwa sababu kukaa na wazazi ni vizuri. Wazazi wakitengana au kazaliwa nje ya ndoa ni kazi kubwa sana. Kwa mtoto yule ni mzigo, ni mzigo. Na yani ile ni kama fundisho kwa wazazi. Mkioa, mkiwa pamoja msitengane, mvumilie. Ninawaambia mvumilie, kwa sababu kwa watoto mnakuwa mnawapa mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile siku Jumapili alipohubiri baba kuhusu mtu wa Mungu kuhusu kwamba kuna watoto wengine wameshatengana na, yani wanawachukia wazazi, yaani hawako sawa na wazazi wao. Mimi nilikuwemo. Kwanza alipogusia pale kwa wazazi, babako, yani nilishikwa na hasira kubwa sana. Nikasema huyu mtu wa Mungu, mbona mimi waga ananikumbusha? So mimi nilikuwa na bifu na babangu. Yaani tulikuwa hatuelewani na babangu. Yaani kusema tu baba, nakumbuka kwa babangu. Sijui vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, lakini kulikuwa na kifungo ambacho tulikuwa tumefungwa mimi na yeye. Basi alipofundisha, kama mnakumbuka, alifundisha somo zuri sana ambalo kwa mtu ambaye mwenye akili, mwenye uelewa, alifunguliwa siku ile. Mimi nilifunguliwa, nilichukua hatua. Hata kama baba yangu tulikuwa tumeko kwenye ugomvi, mimi haniamini na yeye, mimi namuona yuko tu ni babangu, lakini naona hana upendo na mimi, hana usamaha na mimi. Nilienda kwa babangu, nilimshangaa Mungu. Na alikuwa kuna watu walikuwa wameenda kule akamwambia huyu sio mtoto wangu. Yaani wana tabia kwamba ukigombana na mtoto anakufuta kwamba wewe sio mtoto wangu. Sasa mimi nilipofika kule nikakuta analima, nikamsaidia kulima pale, nikamwambia baba, mimi nimekuja. Nimekuja kufanya nini? Mimi nimekuja. Basi akamaliza kazi yake, tukaenda pale nyumbani. Nimefika nyumbani, basi chakula kimeiva. Yaani sijui mtu babangu mdogo alikotokea. Na nilikuwa najiuliza sijui hii suluhu itakuwaje. Alitokea babangu mdogo akaja nyumbani pale. Mimi sijaanzisha hata kusema baba naomba unisamehe, lakini baba wakati tunakula chakula pale akaanzisha pale. Akamwambia kakaangu, huyu mtoto amekuja, naomba unisamehe. Msamehe.
Maswali yakaanza mengi sana. Nikamwambia baba, kweli mimi nimekuja, sijaja kwa akili zangu. Mimi nimeshaamua kubadilika, kuokoka, nimeamua kumuishi Mungu. Mimi aliyenileta hapa sio mimi unavyoniona, aliyenileta ni Mungu. Mimi nilikazia pale pale, aliuliza maswali mengi sana, lakini mimi nilishikilia pale pale, aliyenileta hapa ni Mungu. Basi mazungumzo yaliendelea. Mwisho wa siku baba akawa mpole kweli, akatulia, akawa amenisamehe, na mimi pia nikawa nimemsamehe, nikawa nimemuondoa kabisa ile kumbeba kwamba nina chuki naye, na yeye pia anafurahia mpaka leo tunaongea kwenye simu. Mimi kwa kweli nilikuwa naona kama nikikuona ni baba ambaye unakuwa hauko sawa na familia yako, mimi kwangu nilikuwaga nalia. Uwezo ukajua mimi naweza yaani uwezo ukajua ninalia, ila nilikuwa nalia. Na hasa hata kama hapa kanisani kuna wamama huwa na Mungu anawaokoa, lakini waume zao wanawawekea kikwazo kwa ajili ya maendeleo ya mali, pesa, kwa sababu wao wameweka agano na kuzini. Unakuta kule mwanamke akirudi nyumbani inakuwa ugomvi, unaenda kwa mwemezi, sio anawapa nini? Yaani ina maana wanamtwika mzigo baba yetu, baba wa kiroho. Ila mimi wanawasikitikia sana, kwa sababu mimi najijua alikonitoa Mungu. Huwa nalia sana kwa sababu alikonitoa ni mbali sana, yaani huwezi ukapafikia hata siku moja. Mungu kwa dhambi tu yangu mimi mwenyewe hakuna mtu anaweza kaibeba. Yaani dhambi ya kwako inakutosha wewe, uwezo ukaibeba na ya mwingine. Kwa hiyo Mungu alivyojitoa, amejitoa pakubwa sana, na wewe hayupo hapa duniani hata mtu mmoja wa kumwokoa mtu mmoja kama alivyotuokoa Kristo, hayupo. Kwa hiyo tunaomba sana kanisani, mimi naongea na maliza kwa wanawake, naomba mtuone. Wengine hapa kwenye kiti hapa hampo hata sasa hivi, mnaniona lakini hampo, kwa sababu mmekosa upendo. Mmekosa upendo. Mimi nawaambia upendo unahitajika sana na uvumilivu. Mtu wa Mungu ametuokoa wengine, yani nikwambia hivi, alipotutoa nikikusimulia wewe uwezo ukanitoa, ila mnafikia hatua mnamtisha mzigo mtu wa Mungu. Kwa nini? Tunaomba tuungane kwenye zoni. Wengine hawaji zoni ni kwa sababu amekwazana na jirani yake. Sisi wote ni majirani. Amekwazana na mtu mmoja tu, si kwa ajili ya ushindani. Wanawake mnashindana sana, si mavazi, si nini, yaani hampendani. Naomba mpendane sana. Mimi nina hasira ya kupiga injili huko mtaani, lakini mwingine ukimwambia twende kashuhudie, anasema, anaanza kujikagua kwamba mimi sio mwaminifu, si nimetenda nini? Anajiangalia yeye kama alivyo. Nakwambia mwana wa Mungu, haijalishi wewe ni mama, mimi nikifika kwako ninahitaji nikunyenyekee. Ukiipata neno la Mungu, ukipata hii neema, jione kama mtoto mdogo. Nenda na hata wale wa chini, nenda kapige injili. Usijiangalie wewe ni mkubwa, wewe ni mkubwa nyumbani tu, ila kwa Mungu wewe ni mtoto.
Amina. Haleluya.
Nakushukuru sana.
Amina.
Kwa majina naitwa Happiness Gerard. Nimesimama mbele yenu kumshukuru Mungu siku ya leo, maana nina furaha sana sana sana, kwa sababu ameniokoa, amenitoa kwenye shimo ambalo nilikuwa nimechimbiwa. Nakumbuka kabla dadangu hajaleta katika madhabahu hii, nilikuwa siwezi kula chakula hiki cha kawaida. Mama alikuwa anaona nakula, lakini mimi nilikuwa nakula mkaa na chaki na maji na shiba bila mtu yoyote kujua. Wala dadangu alikuwa ajui, wala mama alikuwa ajui, lakini nilikuwa najua mimi mwenyewe.
Alikuwa anakula mkaa, chaki na maji, anashiba.
Na maji na kunywa. Yote hayo yalitokea, mimi mwenyewe nilikuwa sijui imekuwaje, lakini nakumbuka
Ya baba yake mdogo.
Mimi nilikuwa sijui, afu yaani kwa kawaida. Siku zinaenda
Sasa Happiness, baba yako yuko hai, alishikufa.
alishakufa.
Kwa hiyo unaambiwa na baba yako mdogo utaishi na baba yako kaburini.
Ndio aliniambia kuwa baba yako mpweke amekaa anataka mtoto mmoja wa kukaa naye. Kweli nimeishi hivyo, nakula mtaani, nikikosa mkaa nyumbani naenda jalalani. Natafuta mpaka nipate nile, afu nije na maji ndo nashiba. Lakini dadangu alipambana mpaka akanileta katika madhabahu hii. Japo mama yangu alikuwa hataki, yani ilikuwa ni ugomvi. Nikienda nyumbani mama anasema wewe sio mwanangu hivyo, yani mpaka mama alinikataa. Lakini hivyo dadangu ananiiba, ananileta madhabahu hii hivyo, lakini mpaka leo namshukuru Mungu, yani nimefunguliwa.
Unamkumbuka Ana yule amekwenda kusoma Mwanza, yule aliyepataga ajali akiwa shule.
Yeah. Ndio alimleta.
Ndio dada yake, ndiye alimleta. Na kufunguliwa ilichukua muda mrefu. Na sasa hivi ameshafunguliwa, amemaliza na shule, amegraduate form 6 ndio.
Yeah. Pia namshukuru Mungu katika masomo yangu.
Mtaalamu huyu.
Nakumbuka nilienda shuleni, nilikuwa sijui kama nitasoma kwa sababu nilikuwa nishakata tamaa, sijui nitaendaje shule. Mama ndio hivyo alikuwa ameshakataa, anasema mimi siwezi kukusomesha, sina, yani nilikuwa sielewi nitapataje msaada. Lakini nakumbuka mtu wa Mungu aliniambia kuwa utasoma, na kweli nilienda shule. Nilipofika kule nimeanza kusoma, ikafikia hatua kwamba wanaodaiwa wote wanatakiwa warudi nyumbani. Hapo mimi sielewi nitafanya nini, hata nikirudi nyumbani sijui nitapata hapo msaada. Nikakumbuka neno moja mtu wa Mungu alituambia kwamba uwe na imani, ukiwa na imani itakuokoa. Kweli nilienda kwa mhasibu wa ile shule, hata si nilimuulizaga, nilienda sijui, lakini yule mama alichoniambia, aliniambia kuwa utasoma shule hii, hautalipa hata mia mpaka unamaliza form 6 na pocket money sina yoyote ile, wanakuja ndani ofisini nitakusaidia mimi. Na kweli mpaka leo nimemaliza form 6, sijawahi kulipa hata mia ile shule, na nimeishi vizuri vyema, sijawahi kupungukiwa hata siku moja. Kwa kweli namshukuru sana Mungu.
Amen. Amen.
Mungu wa mahali hapa amenitia nguvu, ukimwamini anakukomboa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Evodius Deogratias. Nimesimama hapa mbele ya kanisa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amenitendea. Tangu nimeokoka sijawahi kusimama hapa. Mara yangu ya kwanza. Kwanza namshukuru Mungu kwa hilo.
Amina.
Cha pili, namshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi wake. Tangu nimeamini hapa nimeona tofauti ya nilikokuwa na hapa. Mimi nilianza kumsikiliza baba yetu kiredioni. Kweli nilikuwa na magumu. Mimi amenibadilisha sana tu. Sana. Na familia yangu ilipitia kwenye changamoto nyingi sana, lakini namshukuru Mungu tangu nimesimama hapa naona mabadiliko. Napata ujasiri wa kuweza kuhimili kila jambo linalotokea. Namshukuru Mungu hata mke wangu
Una mke wewe?
ndio
Ah, sijawahi kumuona. Eti ndo ana mke huyu. Mke na watoto. Mke wake asimame nimuone. Eti mnamuona huyu anaweza kuwa na mke kwa umbo lake na alivyo. Si mnaona kama mwanafunzi wa shule.
yupo mke wangu njoo.
Mke wake aje. Karibu mama.
Ilikuwa kazi, ilikuwa nafika hatua namwacha amelala nyumbani ili kuja ibada.
Ukumtwanga ngumi kidogo, ungemweka kwanza vizibo. Eti mama ulipigwa vizibo au umeamua kuja tu? Kaamua kuja, hajapigwa ngumi, kaamua kuja. Haleluya. Kuna sababu huyu kutokuja huyu. Na nishawahi kukuombea au leo ndio mara yako ya kwanza? Ya leo nitakuombea. Hiyo sababu ilikuwa inakuzuia, leo itaimaliza.
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Amina.
Nilipokuwa nikimwambia kwamba sisi tunalindwa na Mungu, alikuwa anachukulia ni vitu vya kawaida. Na alipopata ujauzito wa huyu mtoto Alikuwa ana wasiwasi itakuwaje? Nikamwambia kwa sababu yule wa kwanza hakujifungulia hospitali, alijifungulia nyumbani. Nikamwambia huyu utajifungulia hapa.
Amina.
Nikamwambia utajifungua salama. Akasema kwani itakuwaje? Nikamwambia wewe utajifungua salama. Sawa. Nilikuwa nikiweka mkono wangu juu ya tumbo lake, nikamwambia utatoka salama. Na niliona maajabu siku ya kujifungua. Mimi nilikuwa kazini, alinipigia simu yeye, ajisikia vibaya, huyu mtoto mdogo nikamwacha nyumbani. Na nilipochukua bajaji kwamba nije kumchukua, nilikuta yeye ameshachukua tena njiani. Lakini cha kushangaza, tulipofika government tuliingia saa 7. Saa 6, saa 7 akawa ameshajifungua. Nilimshukuru Mungu sana sana. Yaani ni matendo makuu ambayo Mungu amefanya kujifungua. Kumuonyesha huyu kwamba Mungu anaweza. Yule mtoto alisha wiki moja. Nilikuwa najiandaa kuja ibadani. Yule mtoto saa 11 nasikiza kile kipindi, mtoto nikasikia anaanza kuhema. Sasa na unajiandaa kuja ibadani, natakiwa uwahi saa 2:30, uwahi hapa. Mtoto anahema. Yaani huwezi huyu Aidani. Alipoanza kuhema mimi nikashindwa. Alinipigia simu alikuwa mama Juu, nikamwambia sidhani kama nitakuja ibadani. Kweli nikamwambia sasa wewe nenda hospitali, twende hospitali. Nikampa akaenda hospitali. Alipofika hospitali walimwandikia tu, akamwambia dawa hazipo. Akanipigia, mtoto anatakiwa anunuliwe dawa. Dawa nikaenda pharmacy kununua dawa. Nilipofika mtoto akanipa dawa ile, anakuja kupigwa sindano. Sindano zile sasa mimi ndo nampiga. Huyo akasema hapa wewe mtoto hawezi kupigwa sindano. Kwa kushangaza mpaka saa 4 yule mtoto alikuwa ameshatulia bila kunywa zile dawa. Nilinunua na nilizibakiza nyumbani, sikumpa. Nilimshukuru Mungu sana sana. Sijui nilimpigia dokta ambaye ni rafiki yangu kwamba ampigie sindano, lakini hakuweza kumpiga na yeye alikataa. Kwa hiyo mtoto alipona na alikuwa siku mbili yote bila kuchoma sindano.
Mtoto alipona bila kuchomwa sindano,
Namshukuru Mungu sana kwa hilo.
kwa sababu mama alikuwa na imani.
Yaani mama alikuwa na imani na mimi mwenyewe nilikuwa na imani, kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Ulikuwa na imani. Amina.
Na namshukuru na yeye kwa kuwa amekuja.
Basi mpe kama hiki tumsikilize kidogo. Sogea hapa basi mama, angalau.
Milka, namshukuru sana mchungaji
Wewe mtu wa wapi, mbona mwoga mwoga hivi? Eh? Eh? Milka wa wapi? Anaogopa. Wa Bariadi kule. Umeona eh? Bariadi hiyo. Haya mama. Basi mama uwe na amani. Haya nenda.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Amina.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Kwa jina naitwa Filipo Kado Katonda.
Filipo Kado Katonda baba yako yule.
Kado Katonda. Babangu Kado.
Kato.
Kado ndio.
Kago Katonda yule.
Katonda ni babu yangu, sio huyu. Lakini jina la nyumbani naitwa Salehe. Nimeamua kubadilisha maana jina la Salehe dini hiyo siamini. Na nimeamua kulibadilisha nikaitwa Filipo. Nimekuja hapa kumshukuru Mungu. Nilikuwa nasumbuliwa sana na kichwa. Kichwa kilikuwa kinauma, yaani kilikuwa kinawaka moto. Na macho yangu yalikuwa yanauma kama nimefukiwa na mchanga hivi, yalikuwa yanabiringita. Lakini nilipofika mahali hapa, mtu wa Mungu akaniombea, macho yalipona siku hiyo na kichwa kilipona. Namshukuru sana Mungu. Pia mimi nilikuwa mlevi sana wa pombe, nilikuwa napiga pombe sana. Lakini nilipoamini niliamua kuacha, kaacha pombe, sasa hivi namtumikia Mungu. Na pia nilikuwa naamini sana waganga, nilikuwa naamini sana. Pia ukoo wetu wanauamini sana uganga. Lakini nilipomjua Yesu nikaacha mambo ya uganga.
Wewe ni Msukuma?
Mimi ni Msukuma baba.
Hilo jina la Kato Katondo, Kago Katondo umelitoa wapi?
Nila ukoo.
Hujajua ulikotoka sasa. Uliza vizuri.
Sijajua baba.
Kago ni Muganda.
Hamna Kado, anaitwa Kado.
Kado. Kado
Kado.
Kado Katonda. Haya, uliza vizuri huko. Utauliza vizuri mlikotoka.
Namshukuru sana Mungu, amenipigania, ameniponya na mambo ya kishirikina shirikina yameisha.
Yameisha.
Yaani mwanzo tulikuwa hatulali bila kuweka dawa, mpaka uweke dawa upake.
Lazima mfukizie.
Biashara zangu nazo nilikuwa nafanya mpaka nishike dawa ndo naenda kufanya biashara. Lakini sasa hivi
Waambie hao wanaopaka dawa wamo humu.
yaani wanaopaka dawa ndo unawaita wachawi, yaani wachawi unawavuta ndo waje nyumbani kwako. Hata kwenye biashara yako ukitumia dawa unawashirikisha wachawi, ndio hautakuwa.
Wachawi na mtaji wako hautakuwa.
Nilikuwa nikifanya biashara mtaji wangu unabaki pale pale, lakini nilipomwamini Mungu nazidi kuona mafanikio yanaendelea vizuri kabisa.
Uko vizuri kabisa. Umeshaoa?
Nimeshaona.
Asante. Ungekuja oa basi tungefanya mara.
Namshukuru sana.
Amina, bariki.
Kwa majina naitwa John Gerald Kamino, ni mwenyeji wa hapa. Leo hii na miaka 3 siko hapa, lakini ninakuja mara kwa mara.
Eleza sasa uko wapi?
Niko Igunga Tabora.
Uko Igunga Tabora.
Ndugu zangu, watu wa Kahama, mna neema. Ukipata kanisa linalofungua na linalokufundisha namna ya kuishi hata katika magumu, unaweza ukahimili. Kwa hiyo ndugu zangu, shikeni imani na mdumu katika kumwomba Bwana. Mtakeni Bwana na nguvu zake zote, na pamoja na nini baba? Mtakeni Bwana na nguvu zake pamoja na nini? Sasa tumalizie huko. Kwa hiyo mimi nimeweza kupambana na kila hali ngumu. Kwa kweli ukitoka hapo ukaenda hata kwenye wilaya zingine, vijiji vingine, mikoa mingine, utakutana na mambo ya ajabu. Lakini namshukuru Mungu nimeweza kumudu na kuweza kushindana kadiri ya jinsi Mungu alivyokuwa ananiwezesha. Kwa kweli mke wangu yuko vizuri, kashajifungua mtoto wa kike anaitwa Dorcas, ni mtoto wa pili, wa kwanza anaitwa Abel wa kiume.
Mke wako anaendeleaje sasa? Na mtoto. Amina. Na wote umewapata hapa hapa madhabahuni.
Msingi ni hapa, kamtaji ninakokafanya hapa, familia hapa, biashara hapa, kazi hapa.
Hapa hapa. Hapa. Hapa.
Sasa baba, nilikuwa na wazo, nataka niache kazi
Unataka uache kazi ufanye.
nianze biashara, alafu ni
Uanze kutumika. Unaweza ukashona mahema na huku unaendelea na kutumika. Baadaye Mungu ataondoa hiyo kazi.
kazi hizi za kuajiriwa baba zinakaa, yaani zinakalisha, zinabana.
Hivyo hivyo unashona mahema pole pole.
Alafu kitu kingine,
Ukiumwa njaa unaweza ukastahimili kweli mzee.
kwa hiyo
Ukaanza huduma alafu ukaacha kazi, njaa ikikuuma utakumbuka kurudi kazi.
biashara ipo,
Unatumia kabiashara.
tafuta kamtaji, huduma inaendelea, biashara
Haya. Basi Igunga kuwepo na kanisa.
sawa, haina shida.
Haya.
Lakini nilikuwa natamani kurudi.
Ukae huko huko Igunga. Hatukutaki sisi.
Haya.
Ukae Igunga tena, we mazingira ya Igunga ni kwenu huko.
Haya.
Haya, tutaanzisha zoni tena, ndugu yako huyu hapa.
Haya. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Atakuja Igunga huko hapo.
Nashukuru.
Akufungulie kanisa.
Nashukuru. Kitu kingine, nimepata ajali tatu za pikipiki.
Ajali tatu za pikipiki.
Lakini nimeishia kuumia kwenye mguu tu, nikasema Mungu.
Kidogo tu.
Ajali nyingine iliyokuwa ni mbaya, nilishuhudia pikipiki mbili zikiwa zimenikinga.
Na unaendesha na wewe bodaboda.
Alafu zinataka niko kosi, niko naendesha pikipiki yangu tu. Niko kosi, brake, yani naona pikipiki ziko mbili pale zinayumba yumba. Nasema Mungu upo. Nilinyoosha tu spidi nikaongeza, nikashtukia tu wanachanika. Sema Mungu unaweza.
Wanakupisha. Ulikuwa unaenda kuwavamia kabisa.
Mungu naambia. Tena ilikuwa kwenye mlima. Sasa nikasema hapa nikipunguza spidi naanguka. Bora Mungu yupo. Simama mwenyewe. Kwa kweli Mungu amenipigania.
Haya. Amen.
Juzi Juzi hapa simu yangu ikaharibika ghafla, nikarekebisha, nikajiandaa kesho naenda madhabahuni Ijumaa hiyo. Ijumaa naamka pikipiki imekufa coil, magnetic coil. Kasema Mungu upo.
Wewe umepanda basi leo.
Kapanda basi jana hiyo. Kwa kweli namshukuru Mungu, naombeni tuzidi kudumu katika Bwana.
Amen.
Naamini atatuvusha. Maana ukienda hata Igunga hali ni tete, watu wanaugua. Kwa familia moja unaweza kukuta watu wamelazwa hata wawili, magonjwa ya ajabu ajabu. Lakini nashukuru Mungu, familia yangu haijawahi kudhurika, japo napata vimafuafua, napata panado nini, na neno la Mungu ndio linaniongoza. Kwa kweli naombeni sana tudumu katika Bwana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Yusufu Separatus. Nimepanda mbele yenu nikimshukuru Mungu kwa kuwa nilikuwa nimesafiri, kwa sasa nimerudi. Namshukuru Mungu nilisafiri salama, amenirudisha salama. Lakini pia namshukuru Mungu, siku ya Alhamisi ilikuwa asubuhi, ninatakiwa niende Masumbwe. Kuna muujiza Mungu alinitendea, sikuamini. Niseme watu waliompokea Kristo kumbe wana nguvu sana, ndio kushangaa kwangu, namtukuza Mungu kwa hilo. Nilikokuwa kule Masumbwe, kuna kaka mmoja alikuja, alikuwa kifungoni, amepanda mahakamani. Alivyorudi ni fundi, akanielezea sina hela ya kula, basi nikampeleka hotelini akala. Baada ya kula nikamwacha kule, mimi nikarudi kazini. Ile narudi kazini nikasikia moyo wangu unaugua sana. Nasemea unaugua, walio kiroho wanafahamu. Nisikia nina ujumbe wa kumwambia. Basi baada ya kurudi yule kijana nikaanza kumsimulia habari za Mungu, nikimuelezea utukufu alionao. Basi haikuchukua muda mwingi, Mungu kweli alijitukuza katika maneno niliyokuwa nayatamka kupitia kinywa changu. Yule kijana akakiri kuokoka. Basi ile akaniomba kwamba naomba uniombee. Nilimwombea, nikakumbuka maneno mahubiri baba alitufundisha, ukiwa unaomba sehemu kama kuna nguvu zimefunga, omba kwa niaba ya sisi. Basi lile neno nililitii, nikaomba. Yule kijana akawa na amani, akaniambia nina amani, naenda kulala. Basi alienda kulala. Asubuhi Mungu ananishangaza, mimi sijui, kumbe Mungu alitenda makubwa sana. Asubuhi ananifuata, alikuja ametapakaa damu miguuni, damu. Kamuuliza damu tena nini? Akaniambia mimi nashangaa toka usiku ninakojoa damu tupu, na kweli alikuwa ametapakaa damu nyingi sana. Hapo hapo Roho Mtakatifu akanishikia, nikamshukuru Bwana, nikaomba. Lakini baada ya hapo nashangaa zaidi, alikuwa ni mmoja, walikuja tena wawili. Yule kijana akaniambia nimekuja na mwenzangu, sawa, walikuwa wanakuja kutafuta kazi. Nikamwambia kazi nimeshaipata, ila sasa mimi nawaombeni muujiza mliouona huu, Mungu anao mwingine mkubwa sana. Ninaombeni niwapeleke kanisani kwetu mkaokoke. Basi walitii. Siku ya Ijumaa nikawaleta hapa, wakafika mbele wakaombewa. Siku ya jana Jumamosi nikawasindikiza wakarudi nyumbani, ni Masumbwe. Kwa sasa namshukuru Mungu sana kwa hilo. Kumbe sisi tusijidharau, tunayo nguvu kubwa sana. Tukitamka neno na Bwana analipitia neno hilo hilo ili ajenge mahali palipobomoka. Namshukuru sana kwa hilo.